Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, kesi inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu imeendelea na ushahidi, ambapo mwanasheria wa kampuni ya Airtel Tanzania Gladys Fimbari mwenye umri wa miaka 39 ametoa ushahidi wake mahakamani. Fimbari ametoa ushahidi wake akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Jenitreza Kitale mbele ya Jaji Joachim Tiganga katika shauri nambari 16 la mwaka 2021. Shahidi huyo amebainisha kuwa awali wakati anajiunga mwaka 2014 mwezi wa 8 aliajiriwa kama ofisa sheria, lakini Machi ya mwaka 2021 alibadilishwa cheo na kuwa meneja kitengo cha sheria. Anaeleza kuwa Airtel PLC inajihusisha na mawasiliano na huduma za kupiga simu, intaneti na kutoa huduma za muamala kupitia Airtel Money. Akiendelea kutoa ushahidi wake mahakamani hapo, amebainisha kuwa majukumu yake kama meneja wa sheria ni kutoa ushauri katika mambo mbalimbali ya kisheria kwa kampuni, kuandaa na kujibu notice za kisheria zinazohusu kampuni na nyaraka nyingine za kisheria, pia kufuatilia kesi zinazohusu kampuni ambazo zipo mahakamani, kutoa taarifa za kiuchunguzi kwa taasisi zinazoombwa taarifa. Akiendelea na ushahidi wake huo, amebainisha kwamba elimu yake ni shahada ya sheria kutoka UDSM ambayo ameipata mwaka 2006. Pia ana cheti cha kompyuta kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam cha mwaka 2011, ambapo alijiunga na kampuni hiyo ya Airtel mwaka 2014, ambapo alipata mafunzo ya ziada ikiwemo ujuzi wa mifumo ambayo anaitumia kwa kazi zake za kila siku. Alipoulizwa swali na wakili Kitale ya kwamba anakumbuka nini mnamo Julai 2 ya mwaka 2021, alibainisha kwamba alikuwa ofisi za Airtel Morocco akiwa anafanya majukumu yake ya kila siku. Anabainisha kuwa siku hiyo akiwa ofisini alikuja mkuu wa idara ya sheria wa Airtel ambapo alimuelekeza ashughulikie maombi kutoka ofisi ya uchunguzi wa kisayansi ya jeshi la polisi. Anabainisha kuwa maombi hayo yalikuwa yanataka taarifa za miamala ya fedha katika namba 0782 237913 na namba nyingine ilikuwa ni 078755 200 na namba nyingine ya tatu ilikuwa ni 0784 77 9944. Pia barua hiyo iliomba angalie taarifa za usajili wa laini zote. Katika ushahidi wake huo amebainisha kwamba baada ya hapo alihakiki barua address kama inatoka taasisi husika. Pia aliangalia barua hiyo kama kweli inaongelea uchunguzi, taarifa zinazoombwa ni za muda gani, na kuhakikisha kama kweli laini hizo zimesajiliwa. Baada ya kujiridhisha, aliingia katika kituo chake cha kompyuta, kisha akaingia katika mfumo wa Agile na akaingiza namba moja ya simu ambayo imeombwa taarifa zake na kisha ikamtolea taarifa inayohusiana. Shahidi huyo amebainisha kwamba alipata taarifa za usajili wa namba zote tatu na kisha akaprinti nyaraka zote tatu baada ya kupata taarifa hizo. Shahidi huyo amebainisha kwamba katika mfumo wa Obiquit ni lazima uingize namba na muda, hivyo alifanya hivyo kwa namba zote za simu tatu, ambapo barua hiyo ya polisi iliomba taarifa za laini zote tatu kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2020 mpaka tarehe 31 mwezi wa 7 ya mwaka 2020. Baada ya taarifa hizo kuonekana katika mfumo, aliweza kujiridhisha na kuprinti taarifa zote. Anabainisha kwamba baada ya kuprinti nyaraka hizo aliweka muhuri na kuweka sahihi pamoja na tarehe husika. Pia aliandaa barua kwa ajili ya kuambatanisha taarifa hizo ambapo aliandaa. Wakili Kitale alimuuliza akiziona barua hizo mahakamani hapo anawezaje kuzitambua. Shahidi huyo alibainisha kwamba atazitambua kwa saini yake, muhuri wa kampuni ya Airtel PLC, tarehe husika na namba za simu ambazo ni hizo tatu alizotoka kuzitaja. Kuhusu taarifa za miamala ya fedha, amebainisha kwamba atazitambua kwanza namba za simu ambazo zinaonekana katika ile taarifa, muhuri wa kampuni, saini yake na tarehe. Wakili Kitale alimtaka shahidi huyo kuzishika nyaraka hizo na kuonyesha moja baada ya nyingine, ikiwemo juu ya taarifa ya miamala ya fedha na ipi ni taarifa ya usajili wa namba hizo mbele ya mahakama. Shahidi huyo aliweza kuzitambua nyaraka hizo zote baada ya kuonyesha moja hadi nyingine mahakamani hapo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 14 ya mwaka 2022 ambapo itaendelea na ushahidi kwa shahidi huyo kumalizia kuhojiwa na upande wa utetezi. Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, naitwa Mikandaba.